Kwa sababu hii barabara moja hii imejaa magari. Ni kweli ama si kweli? Tuko na muungwana anaitwa Kinoti, yeye ni Director General wetu wa KURA na anatoka hapa Meru. Nimekubaliana na yeye tunajenga bypass ya Meru na tumewapatia bilioni 3 ya kujenga bypass ya Meru. Tunangojea approval ya World Bank ndio tuwajengee bypass ya Meru. Ni kweli ama si kweli? Vile vile nyinyi watu wa Meru mliniambia ya kwamba Nithi hapa juu, Nithi imepoteza maisha ya watu wengi sana. Ni kweli ama si kweli? Mkaniambia ya kwamba nijenge daraja ya Nithi. Mimi nataka niwaeleze, nimewapatia bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge. Na hiyo bridge mimi nitakuja hapa mwezi ujao. Mwezi gani? February. Mimi nakuja kuanzia ujenzi wa Nithi Bridge hapa kwenu, ili bridge hiyo isiharibu tena maisha ya wananchi, isituletee ajali, isituletee maafa. Tuwe na barabara ambayo inaunganisha Kenya na Meru hapa Nithi Bridge iwe sawa sawa. Tumekubaliana watu wa Meru? Tuko pamoja ama tuko pamoja bwana? Mimi nawapongeza vile vile katika program yetu ya SHA. Watu wa Meru wako chonjo sana. Watu wa Meru wamejisajili zaidi ya watu nusu milioni tayari wamejisajili kwa SHA, na tutahakikisha kwamba hakuna mtu atateseka tena, na mambo ya hospitali itakuwa inalipwa na bima ya afya ya SHA kwa wananchi wote. Tumekubaliana? Hapa hapa Meru, nataka mnisikize vizuri. Hapa Meru tumewapatia pesa bilioni 15 affordable housing ya masoko na ya hostels. Soko yenu ya Gakoromone hapa, siko soko hapo Gakoromone. Hiyo soko ya Gakoromone nitakuja nijenge upya iwe modern market, na soko ingine 10 hapa Meru. Tunajenga soko ingine 10 hapa Meru. Mimi nilikuwa pale Kianjai juzi, hiyo soko ya Kianjai inaendelea na soko zingine 10 ambazo zinaendelea hapa Meru County, kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba dunia hii inasonga mbele. Vile vile County Aggregation and Industrial Park pia tumekamilisha ya Meru County. Sasa ile imebaki ni tuweke equipment na tupange wafanyabiashara wale ambao watafanya value addition, ndio tuhakikisha kwamba agro processing inaendelea na tuhakikisha kwamba dunia hiyo inasonga mbele. Meru hoye! Meru hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe vitimbi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nimetangaza leo, tumetoa pesa kama serikali ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Tumejenga madarasa 23,000 in the last 3 years. Tumehakikisha kwamba kuna funding model ya watoto wetu wa university na wa TVET. Mwezi huu wa Januari, this Januari peke yake, tumeajiri walimu 24,000 hii Januari peke yake. Mimi natangaza hapa nikiwa Meru. Sawa sawa? Natangaza nikiwa Meru. Kila mtoto aende shule. Kuna mashule wanazuia watoto ati hawana uniform, ati hawajalipa fees. Mimi nataka niwaambie wale wanaosimamia mashule yetu, kila mtoto aende shule. Kama mtoto ako na shule ama uniform alikuwa nayo kwa JSS, hiyo uniform inatosha, huyo mtoto aende atumie kwa secondary school. Mtoto asifukuzwe darasani kwa mambo ya uniform. Nyinyi mnanielewa? Watoto wote waende shule, sisi tusonge mbele, Kenya iweze kusonga mbele. Meru hoye! Meru hoye! Leo mimi nafurahi ya kwamba tuko na vijana wengi wanafanya kazi hapa Meru, tuko na vijana wanafanya kazi affordable housing, tuko na vijana wanafanya kazi katika mitandao, tuko na wafanyikazi vijana wanaofanya kazi katika masoko, katika ile program yetu ya hostels, na tunasonga mbele kama wananchi wa Kenya. Vijana hoye! Meru hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee, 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 tuendelee. Basi kwa sababu leo mimi nimekuja kwa mambo ya vijana, mimi nitarudi hapa tena mpango ya vijana, na nitarudi hapa mpango ya maendeleo ya Meru County. Tukubaliane vile tunasonga mbele. Mimi nawashukuru kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu mtu wa fire si fire. Huyu mtu anatosha ama hatoshi? Ni fire si fire? Hebu nione mkono ya Profesa Kithure Kindiki hapo. Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee na Profesa Kithure? Tuendelee pamoja na huyu gavana wetu Isaac Mutuma, tuendelee na mbunge wetu Rahim, tuendelee. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwahakikishie mbele tunasonga pamoja na hakuna mtu atatuzuia kusonga mbele. Wale wanashindana na sisi, sisi tunawaambia wajipange, si ndio? Wawache sarakasi, wawache vitimbi, wawache fitina, watafute sera, tuende kwa kiwanja tukutane na wao. Wananchi hawa wako na akili, wataamua nani yako na mpango ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Bas, wacha nichukue nafasi hii nimuite Profesa Kithure Kindiki.